Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel hii? Ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kila story zote ambazo zinazo trend kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya story ambayo inazidi kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na YouTube channel ya msanii nguli wa muziki wa Bongo Flava maarufu kama Diamond Platnumz. Sasa siku ya leo mida usiku wa kumkia leo mida saa 8 hivi saa 7 imeonekana YouTube channel ya Diamond ikirusha live maudhui ambayo yasiyoendana kabisa na msanii Diamond. So imeonekana kwamba huenda kama YouTube channel yake imeibiwa hivi na kuwa katika sintofahamu kubwa sana. So lakini pia kama unavyoona hapo ilikuwa imerusha live na maudhui ambayo yameandika Elon Musk akiwa live, lakini pia wameandika Bitcoin na Ethereum merge incoming, au sio? So na hiyo live ilikuwa imetazamwa na watu takriban 6,000 hivi. Nafahamu kwamba YouTube channel ya Diamond Platnumz ina takriban subscribers milioni kama 6 kama sikosei. So imekuwa imetrend sana tukio hilo na limeonekana mpaka sasa hivi ukiingia live kabisa kupitia YouTube channel ya msanii Diamond, utaona hadi profile imeondolewa kabisa kupitia YouTube channel ya msanii Diamond Platnumz. So ni story ambayo inazidi kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii na watu wengi wakijiuliza, je, YouTube channel ya msanii Diamond imeibiwa au la? Na inasemekana kwamba tukio kama ile ikitokea kupitia YouTube channel yako, basi huenda akaunti yako ya YouTube itakuwa imedukuliwa na wadukuzi, au sio, maarufu kama hackers. So pengine watu hawa ni mahackers ambao wamefanikiwa kuidukua akaunti hiyo. Lakini pia mpaka sasa uongozi wa msanii Diamond haujaongea chochote kupitia hicho ambacho kinachoendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia wewe ni kuendelea tu kukaa karibu na YouTube channel hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kila story zote ambazo zinazo trend. So ni tukio ambalo limetrend sana kupitia mitandao, na siku ya jana kama ulikuwa live kupitia YouTube channel msanii Diamond, utakuwa umekiona kile ambacho kinachotrend kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia mpaka this time around hakuna kitu ambacho kinachoendelea, lakini pia bado hakijafahamika, je, maudhui hayo ambayo yametrend mpaka sasa hivi ambayo yamerushwa siku ya jana, bado hakijafahamika, je, msanii Diamond aliwaruhusu kurusha live tukio hilo mida ya saa 8, lakini pia bado chochote ambacho hawajatufahamisha kuhusu kurushwa live kupitia hii video. So make sure una subscribe, una like na comment na kila story zote ambazo zinazo trend kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Smart Kali, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kupitia Instagram, Facebook na Twitter. So.